Hit them up with this one.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa jarida la Vogue Mag wamethibitisha kwamba March mwaka 2022 atakaye pia kwenye jarida hilo ni mrembo Kim Kardashian. Na katika jarida hili sasa, humo ndani Kim Kardashian amezungumzia mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya uzazi kama mama wa familia ya watoto wanne, mahusiano, masuala ya taraka, harakati za kupambania haki za wafungwa ambao wamefungwa bila ya hatia, masuala ya kazi, fashion na kadhalika. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Kim Kardashian ambao pia una wafuasi milioni 285, naye pia ameweza kushare taarifa hii na ameshare picha mbalimbali ambazo ni sehemu tu ya promotion ya jarida hili la Vogue ambayo yeye mwenyewe amehusu, na kama ambavyo unaona hii ni picha ya kwanza, na katika cover hii ya kwanza ama tunaweza kusema ni front page, kwa hapo chini wamesema Kim's New World, I've chosen myself, yani kama msisitizo kwamba kwa sasa hivi yupo kwenye ulimwengu wake mwenyewe. Na ni picha kadhaa ambazo zipo hapa kama sehemu ya promotion. Kuna hii picha, kuna picha hii ya pili, picha hii nyingine ya tatu, picha hii ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, picha ambayo inamuonesha akiwa na watoto wake wawili ambao aliwapata na Kanye West. Unaona pia hii picha nyingine hapa inamuonesha mtoto wake mwingine, na picha ya mwisho ni hii ambayo inaonesha watoto watatu, yaani watoto wote ambao aliwapata pamoja na Kanye West ambao nao pia wameapia kwenye jarida hili la Vogue, ni hao watatu. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinasubiriwa mwezi March, jarida hili ambavyo litatoka na kile ambacho Kim Kardashian ameamua kufunguka. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West aliyekuwa mumewe, ambao tayari kwa sasa kila mmoja amekwisha kuzishika 50 zake, amezichukua zile picha tatu ambazo Kim Kardashian alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambazo pia ni part ya jarida la Vogue. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha akiwa na watoto wake kama ambavyo unaona hapa, ameziunganisha kwa pamoja. Ni picha ambazo watoto hao wote wamepigwa akiwa katika mapozi ya furaha kama ambavyo unaona akiwa kama wanacheza. Ni epic moment, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kugusa hisia za wengi ni Kanye West kusindikiza na caption isemayo God please bring our family back together. Yani Kanye West anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuirudisha familia yake pamoja, yeye kama mume, Kim Kardashian kama mke, na watoto wao wanne ambao waliwapata kwenye ndoa yao ya miaka 7 ambao wote walikuwa pamoja. Hii imezidi kuonyesha wazi ya kwamba Kanye West bado anamhitaji sana Kim Kardashian, bado anauhitaji ukaribu na watoto wake kama baba wa familia, licha ya kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiyafanya, lakini akili na moyo wake upo kwa Kim Kardashian. Na taarifa ambayo nilikupatia hapo mwanzo ni kwamba Kanye West yupo na mrembo anaitwa Charles Jones, ambaye ni mrembo kama ambavyo nilikwambia ni model kutokea State, na alijizolea umaarufu mkubwa sana kwa kumuiga Kim Kardashian upande wa muonekano, mavazi, uvaaji na kadhalika, yote ya yote tu kutengenezewa jina la Kim Kardashian lookalike, na ikawa hivyo ameweza kwenda viral sana. Nilikuonyesha pia picha za mrembo huyu ambavyo anafanana na Kim Kardashian, na kuna baadhi pia events ambazo alikuwa akiapia, ikawa ni ngumu kusema kwamba ni Kim Kardashian ama sio yeye. Kwenye comments mara baada ya Kanye West kufunguka haya, watu pia wameweza kumwonea huruma, wengine wakisema inshallah. Kuna wengine wameshusha comment kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu atalitenda hili. Kwa mfano, kuna mshikaji hapa anaitwa Mad Boha, yeye kaja kama kushusha comment ya utani kwamba just so I can beat Pete Davidson. Hii ni line ambayo Kanye alispit kwenye ile single inaitwa Easy ambayo kamshirikisha The Game kwamba alimtishia maisha yule Pete Davidson ambaye kwa sasa ndio na Kim Kardashian kama mpenzi wake. Kuna huyu jamaa anaitwa Blade the Mic akasema kwamba kitu hiki hakiwezi kuja kutokea kabisa, yani kwamba Kim Kardashian kukubali kurudiana na Kanye West. So kila mmoja amekuwa na la kwake la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Kanye West, na ukumbuke mara kadhaa posti kama hizi ambazo anazihusisha na masuala ya familia yake anaziacha baada ya muda na kuzifuta, so inakuwa inatengeneza sintofahamu. Kumbuke kipindi cha hapa nyuma alikuwa akimind Kim Kardashian kuhusiana na mtoto wake wa kwanza kumposti kwenye mtandao wa TikTok, na akamind sana baadhi ya chats akawa anazivujisha this and that, akazifuta, lakini kwa sasa ameshare picha hizi zikimuonyesha pia Kim Kardashian na watoto hawa na kuandika kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kurudiana kwa pamoja. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho bado kinaendelea kumhusu Kanye West na Kim Kardashian? Kila kukicha ni wao tu ambao wanazungumziwa katika engo hii ya masuala ya kifamilia. Hii hapa ni SNS Mini Man.